يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikiwa mpaka sasa tuendelea katika hali nzuri, hali ya kupendeza, hali ya kufurahisha, tumekutana sote kwa kilima kimoja kama namna alivyozungumza mjombangu watu wa Moya Sheikh Muhammad Musallam, isipokuwa sasa tuko katika kutia palasita na rangi, ndio lilobakia hilo, ama mangine yamepicha. Twamshukuru shekhe ambao kwamba ametoka hapa hivi sasa kutuzungumzia na mazungumzo yake, walakin mpaka sasa suala liloulizwa halijajibiwa. Tutaomba atakayekuja kwanza alijibu suala, ni nani, ni mtumi au ni swahaba alovunda kaburi? Alovunda, sikizeni suala, ni nani katika mtume au maswahaba alovunda kaburi? Alustadh Musallam ametuelezea ya kwamba kaburi ya Daniali, ile Daniali wengine wamefahamu kuwa imeamrishwa yavundwe, la, yalifukuliwa makaburi 13, hakuna mtu ndani. Yalifukuliwa 13 yakawa makaburi matupu, sio kuwa yale 13 yamevundwa. Tufahamiane hapo, hayakuvundwa. Kwa hivyo mpaka sasa twataka dalili ya nani alovunda kaburi katika waliopita wakubwa. Kisha shekhe hapa kidogo kulikuwa na ikhtilafu yeye na wenzake. Hawa waliopita yao sasa alikuwa na ikhtilafu yeye na wenzake, na lazima tueleze. Yeye amenena masala ya makaburi kujengwa kwenye misikiti na mbele ya msikiti ni masala ambayo kwamba ni haramu kwa ijmai ya ulamai. Ndivyo alivyozungumza, kwa ijmai ya ulamai. Lakini mashekhe zake waliopita hapo hawakuzungumza hayo, na sote tumesikia kuwa sio ijmai ya ulamai iliyojamiika kwa kuwa makaburi yavunjwe. Sasa hiyo ijmai hatujui ameipata wapi, aweza kuonesha na mashekhe zake. Kisha masala ya nahi, kama tulivyoelezewa na Ustadh Said Ali Hassan kuwa nahi ni nahi ya kukataza tu, sivyo. Kuna nahi nyingine si za uharamu, kuna nahi nyingine si za uharamu. Utaona naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lakini ukifanya sio haramu. Mathalan, soma katika Al-Faidhul Qadir, kitabu cha Almanawi. Kitabu hicho kimetaya hadithi, kuna babu Almanahi, mlango mzima wa manahi. Tutazitaya hadithi mbili tatu ujue kiso kile ukiona naha ni kuwa ni kupinga, ni kukataa. Kuna naha nyingine si za uharamu, kuna naha nyingine si za uharamu. Mfano wake naha Rasulullah, enda kasome katika kitabu Almanahi min Faidh al-Qadiri, sharhu ya Al-Jami' as-Saghiri, enda kasome. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama an yantaila ar-rajulu wa huwa qa'imun. Naha iko hapa, Mtume amekataza mtu avae viatu na yeye amesimama. Si naha hiyo?
Ni naha si naha? Ni naha. Kwa hivyo hivi sasa tutoke msikitini na pale kila ambao kiatu kwa kusimama mboko. Na watu wengi, hili ni jambo la kawaida, watu vaa viatu kwa kusimama, ni naha, lakini sio kila naha kwa kuwa ni naha ya tahrimi. Mfano wa pili, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anil muwaqa'ati qabla al-mulaaba. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amekataza umuingilie mke wako kabla hujateza na yeye. Ukimuingilia mke wako, Mtume amekataza umuingilie kabla hujacheza na yeye. Hayo ndio yaliyoko, sio kwa naha, ni naha ya tahrimi. Kisha Shekhe ametuambia ya kuwa hakuna kaburi ambalo kwamba yako ndani ya msikiti, kaburi ambazo kwamba watu wamezikwa ndani ya msikiti. Na haya maneno aliyoyanena sijui ameyatoa wapi, kwa sababu nasi ambazo kwamba ziko swarihi, ambazo kwamba ziko wazi kuwa katika Masjidul Khaifi, msikiti wa Khaifu, kuna makaburi ya 70 nabiyan. Kubira fi Masjidil Khaifi 70 nabiyan, katika msikiti wa Khaifu kunao mitume 70 wamezikwa ndani ya Masjidul Khaif. Rawahu al-Bazzar wa rijaluhu thiqatun. Alopokea maneno hayo ni Imamu al-Bazzar, na watu waliozungumza maneno hayo ni watu ambao kwamba ni thiqat. Na ukiyataka hayo enda kasome katika I'lamu Sajidi cha al-Imamu Zarkashi sahifa ya 47, utaona kuwa katika Masjidul Khaifi kunao makaburi ya mitume 70. Na watu waenda Masjidul Khaifi, walokwenda hija wamekwenda wakaswali, wakaomba ndani yake, wakafanya mambo mingi. Kisha akatwambia zile hadithi za Al-Hasan ni taaliki za Bukhari. Zile hadithi za Hasan ni taaliki za Bukhari. Hakutuelezea taaliki ni nini. Kwanza taaliki hakutuelezea ni kitu gani, taaliki ni nini. Wataeleza utakokuwa baada yake taaliki ni nini. Kisha soma katika vitabu za mustalahi hadithi, wameiweka daraja gani taaliki ya Bukhari? Wameziweka daraja gani taaliki za Bukhari? Taaliki daraja ameizungumza, lakini taaliki ya Imamu al-Bukhari zimewekwa daraja gani? Ni kama taaliki nyingine alivyotuzungumzia yeye au ni tofauti? Ukizuri katika vitabu za mustalah ya hadithi, twakuomba ufungue uzisome, utaona taaliki za Bukhari zimeetwa kwa kuwa zafaa kutolewa hoja kwa vile za Bukhari. Kisha masala yale yale ya kaburi hapa tumesomewa kwa ubainifu, kila mtu ameelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amemtuma ule mtu, na katika msikiti kuna makaburi mawili. Sasa takadalili tena zaidi ya hiyo. Kisha akatwambia yale makaburi ya Mtume yalozidishwa ndani ya msikiti yalizidishwa wakati wa Al-Walid bin Abdul Malik. Le kaburi la Mtume kutiwa ndani ya msikiti. Kwanza nafikiri tumekubaliana naye kwa kuwa kujengewa kaburi hufaa, japokuwa yeye mwisho amezungumza kwa kuwa hata kama kaburi limejengewa mpaka sasa, lakini bado kuna makosa. Na hilo kuzungumza hilo ni kuwa tumewatia wanazuoni makosa kutoka wa zamani mpaka sasa kwa kuwa waona shiriki na hawavunji. Kwa sababu umezungumza mwisho kwa kuwa japokuwa kaburi la Mtume liko katika judrani zipia zile, lakini bado ni makosa. Sasa kukiweka kilima cha sawa cha makosa ni kuwa wale wanazuoni ambao kwamba walopita tangu wakati wa nyuma mpaka kufikiria sasa, wote wako katika makosa, kwa sababu wauona munkar wa kaburi ya Mtume iko ndani ya msikiti na wasiweze kunini kulitoa au kufukua. Kisha alinena kaburi ya Mtume ilitiwa wakati wa Al-Walid bin Abdul Malik. Sote ahli sunna, hakuna ambao kwamba anao ikhtilafu, hakuna ambao kwamba anayopinga kuwa Umar bin Abdul Aziz ni al-khalifatu al-khamis, ndio khalifa wa tano. Umar bin Abdul Malik Umar bin Abdul Aziz. Hii kazi ya kutia kaburi ndani ya msikiti ilisimamiwa na Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, kwa sababu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ndio alikuwa wali wa Madina kwa upande wa Al-Walid bin Abdul Malik. Kasome tarehe kwa Umar bin Abdul Aziz ndio alotukua kaburi la Mtume akalitia ndani ya msikiti. Imekuwa hafai tena kutoka katika makhalifa huyu, kwa sababu mambo yake namna hii afanyao, hutukua shiriki huweka ndani ya misikiti, hufaa kumita khalifa, haifai. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufa, kabla Mtume kufa, alijua kuwa kaburi lake litakuweko ndani ya msikiti. Msishtuke, sikizeni. Kabla Mtume kufa alijua kuwa kaburi lake litakuweko ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Akija taeleza, riwaya ni mbili, na sisi tumenena masala ya ikhtilafu, riwaya ziko mbili. Sasa mimi nazungumza riwaya.
Kwa hisani zenu, tumewaomba wasikilizaji.
Bismillah. Mambo mazuri, mambo ya kufurahisha, na twaomba aendelee mpaka amalizike kwa namna ya kufurahisha. Na tangu mwanzo tumenena kuna ikhtilafu ya ulamai, na lazima mimi nitaye ambapo kwamba naamini mimi, wewe taja utakavyoamini wewe, kila mmoja, kwani hayo tuliozungumza yote tumekubaliana. Kwa hivyo haina haja kurukiana. Ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna, baina ya kabri yangu na mimbari yangu ni rawdatun min riyadil janna, ni bustani katika mabustani ya peponi. Baina kabri ya Mtume na baina ya mimbari. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametwambia ya kuwa mtume yoyote ambao kwamba atakufa, pahali ambapo kwamba atakabidhiwa roho yake ndio pahali ambapo kwamba atazikwa. Pahali popote ambapo kwamba mtume atakabidhiwa roho yake, mtume yote ndio pahali atakapozikwa. Na mtume bila shaka kwa akili tu alijua atakabidhiwa kwenye nyumba, au kama maswahaba hawakuelewa ingalibidi wakati wa kufa wamtoe nje, lakini alikufa ndani ya nyumba, akazikwa ndani ya nyumba, akaitiliwa na jengo lile ambalo kwamba liko ndani ya nyumba. Na tushazungumza masala ya Umar bin Abdul Aziz ya kuwa ule msikiti ulifanywa tausia, ulikunduliwa ili kaburi likatiwa ndani ya msikiti, kwa sababu lile kaburi aliko liko nje ya msikiti, lakini wakati wa ukundufu wa msikiti lile kaburi lilitiwa ndani ya msikiti. Namna hii ndo kaburi la Sheikh Jundani. Ulizeni tarehe ya watu wa Mombasa, kaburi ya Sheikh Jundani alikuwa iko nje ya msikiti, lakini msikiti ulipokunduliwa ilitiwa ndani. Sitakuwa tumefuata sunna ya Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu ar-Rashid, khalifa ambao kwamba ni mwongofu, ni khalifa ambao kwamba ni ar-Rashid. Na masala yoyote kukia nafsi ambayo kwamba ni swarihi hakutakikani ihtimali yamkinika. Nafsi yoyote watu wa usulul fiqh kwambia an-nafsu idha tatarraka ilayhi al-ihtimalu sakata bihi al-istidlalu. An-nafsu idha tatarraka ilayhi al-ihtimalu sakata bihi al-istidlalu. Nafsi yoyote ukitia yamkinika pangine kutakuja, basi ile haifai kutolewa. Nafsi tumetolewa hapa nafsi swarihi kwa Mtume.